Siku ya leo tumekutana na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari kwa hapa Tanzania, na lengo kubwa la kuwakutanisha siku ya leo ni kwa ajili ya kujiandaa na wiki ijayo ambapo itakuwa ni harakati za siku 16 za kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo fursa ya leo imeweza kukutanisha wanahabari kwa ajili ya kuweza kujadili kwa kina na kujua takwimu kiuhalisia kwamba kwa Tanzania tuko wapi na tumefikia wapi katika changamoto hizi za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto.
Watu wengi bado hawajui kwamba ukeketaji unaendelea, kwamba hawajui athari za ndoa za utotoni, mimba za utotoni, kesi za ubakaji na ulawiti bado ziko zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo hiki kikao au hii workshop bado ni muhimu sana, na tunashukuru kwamba waandishi wamejitokeza. Inaonyesha kwamba nao wako dedicated katika kuhakikisha jamii inaendelea kuwa na elimu.
Wajikite katika kuelimisha wananchi na kufukua yale maovu yaliyoko ndani ya jamii zetu kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia, mila potofu na vitu mbalimbali ambavyo vinakandamiza watu wa makundi mbalimbali. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja, askari, afisa ustawi, jamii kwa ujumla, wanahabari. Lakini wanahabari ndio nafikiri itakuwa ni nguzo yetu kubwa au ni instrument ya kuweza kufikisha ujumbe kwa wananchi kwa haraka zaidi kwa kutumia TV, radio, magazeti, makala mbalimbali. Kwa hiyo kwa pamoja tufichue haya maovu. Tunao watu wanafanyiwa vitendo lakini hawajui waende wapi. Lakini kwa kutumia wanahabari basi wanaweza wakajua dawati la jinsia ni nini, wanaweza wakajua ustawi wa jamii ni wapi, wanaweza wakajua ofisi mbalimbali ambazo wanaweza kupata msaada na hatimaye masuala yao yakafanyiwa kazi na hatua za kisheria zikachukuliwa na tukakomesha hivyo vitendo. Lakini kwa sasa tujikite zaidi kutoa elimu kwa wananchi ili tuweze kufanikiwa. Kila mwananchi ajue kwamba vitendo vya ukatili ni vipi na vitendo vya ukatili ni vibaya. Kwa hiyo ili kujenga jamii iliyo salama na tuzuie makosa ya ukatili wa kijinsia kwa kuelimishana kujua makosa ni nini, lakini pia madhara ya makosa yale katika kujenga jamii iliyo salama.